Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya Mwandishi? Hii ndo kamera pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya Mwandishi. Na anayezikusanya na kufikishia hapo kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Jukumu langu moja bwana ni kuhakikisha tu ya kwamba kila taarifa inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo ninakufikishia hapo. Lakini siri ambayo nataka nikupe ni kwamba hii ndo kamera ya Mwandishi pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya Mwandishi utakwenda kuzipata na ambazo zimepimwa na kupimika, yani zenye ukweli na uhakika. Sasa tukupatie kitu gani tena zaidi ya wewe kuhakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda, leo kamera ya Mwandishi tumeweza kumulikia kunako Simba Sports Club, ambapo Benchikha bwana ambaye ndo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi kwa sasa awatuliza wana Simba na kufunguka. Haya ni maneno gani hayo ambayo ameyafunguka kocha Benchikha ambaye ndo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi? Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa kama hizi, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa za kimichezo kutoka hapa kamera ya Mwandishi. Sasa habari kamili bwana ni kwamba kocha mkuu wa Simba Sports Abdelhak Benchikha amewatuliza wanachama na mashabiki wa klabu hiyo akisema nafasi ya kwenda robo fainali kutoka ligi B la ligi ya mabingwa Afrika ipo, hasa kwa mabadiliko ndani ya kikosi hicho yakitokana na ubora wa mbinu anazowapa nyota wake. Benchikha bwana ameiongoza Simba Sports katika mechi 4 tofauti zikiwemo 3 za CAF na 1 ya ligi kuu bara, akishinda 2, kupoteza 1 na sare 1 aliyoanza nayo ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya huko Botswana. Mechi ya pili kwake na aliyopoteza ni ile ya ugenini ya Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, kisha kushinda dhidi ya Kagera Sugar katika ligi kuu na juzi kuifumua Wydad kwenye mechi ya marudiano ya CAF kwa mabao 2-0 na kupagawisha mashabiki na wapenzi wa Simba Sports waliokuwa wanyonge tangu timu hiyo ifungwe mabao 5-1 na timu ya Young Africans. Sasa ushindi wa juzi umeifanya Simba kufufua matumaini ya kutinga robo fainali, na Benchikha bwana aliliambia gazeti la Mwanasports kuwa hakuna miujiza anayofanya kwa sasa, kwani timu ni ile ile iliyoachwa na Robertinho Oliveira ama Robertinho, ambaye ila alichokiongeza ni mbinu tu alizoanza kuanza kuzitumia na kuweza kuzaa matunda. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Sijafanya kazi kubwa kuibadilisha, kilichobadilika ni mbinu na uelewa wa wachezaji ninaofanya nao kazi. Nafurahi kuona wadau wa soka wameona tofauti. Nitaendelea pale nilipoishia. Lengo ni kufikia malengo na niwatoe hofu kwamba robo fainali inatuhusu tukiendelea hivi, alisema. Sasa aliendelea kusema kwamba wachezaji ni wale wale, kila mmoja ana umuhimu wake kutokana na aina ya timu tunavyokutana nayo. Mfano leo, yani juzi, tumekutana na timu yenye uzoefu mkubwa na imeshatwaa mataji ya kimataifa. Walikuja na mbinu ngumu baada ya kufanikiwa kutegua mtego wao na kupata matokeo, nasi tukaingia na mbinu kabambe zilizotubeba. Mwisho wa kunukuu. Sasa hayo amesema kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Benchikha. Lakini Benchikha aliendelea kusema kwamba amesema bwana, kutokana na aina ya kikosi alichonacho, mbinu zaidi ndio zitambeba na kumpa mafanikio. Hii ni baada ya kumsaidia kwa muda mfupi aliokaa na timu hiyo ambayo amekiri kuhitaji kuwekeza nguvu ili aweze kufikia malengo. Sasa wacha nikunukulie tena alichokisema kocha huyo wa wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha, ambaye nami nanukuu kama ifuatavyo, siongezi neno wala sipunguzi neno, na nukuu alichokisema, anasema kwamba Tumefanikiwa kuvuka hatua chache na nimeanza kuona picha ya nini kiendelee kufanyika zaidi ili kuweza kuwa bora na washindani. Na furahi kuona matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali yamekuwa makubwa, alisema. Simba inarejea ligi kuu, inatarajia kucheza na KMC weekend kabla ya kuifuata Mashujaa wiki ijayo na kumalizana na Tabora United kabla ya kwenda Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, yani Februari 24 Itakayochezwa na Februari 24 itacheza mechi ya kafu ugenini dhidi ya vinara wa kundi B ASEC Mimosas wenye pointi 10 kibindoni, kisha kumalizana kwa kuvaana na Jwaneng Galaxy ya tatu ikiwa na pointi 4. Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii ya michezo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Yote hayo ni kutokana na kwamba kocha wao bwana Benchikha ameweza kusema wazi kwamba alichokiacha kocha Roberto Oliveira, yani Robertinho, yeye amekuja kuongeza tu vinyamanyama na kuweza kuhakikisha kwamba Simba inafanya kile ambacho inatakiwa kufanya. Lengo ni kuweza kufika katika wanataka nusu fainali. Sasa kocha Benchikha design kama amebebeshwa hilo zigo la misumari na kuweza kuhakikisha kwamba anaifikisha timu ya Simba Sports katika nchi ya ahadi. Sasa hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa kila taarifa ambayo tunaiweka, basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika ama kuipata kwa urahisi zaidi ama kwa wakati zaidi. Langu jina ni Alex Mavindi, hakikisha unafanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.